Dada, naondoka jamani. Tena uondoke haraka, nimechoka kukuona umekaa hapo, kichwa kama chungu cha kuchemshia dawa. Mpemba mume wangu, naomba uwe makini na wadada wafupi kama chupa ya Kevant. Watakuiba wewe, mimi nitabaki peke yangu hapa. Na wakikuiba, mimi hapa nitajinyonga, maana sitaweza kuishi peke yangu hapa, sitaweza kuuza supu peke yangu. Sawa Aisha mpenzi wangu, wala usiwe na shaka na mimi. Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Jamani, nikikukamata siku moja unanichiti, nitakunywa hizo ndevu na kipande cha chupa. Au wapi, mie kwako nimezama, hakuna wa kunichomoa hapo mie. Mungu wangu, leo tuna mteja wa kizungu. Kiingereza chenyewe siwezi kuzungumza maskini, sijui tutaelewana kweli. Haya we Mpemba mume wangu, wewe ndio ulikuwa unasema unajua kuongea Kiingereza. Haya, kamsikiliza yule mteja anataka nini. Kazi kwako leo. Mke wangu, lini nimekwambia mie najua kuongea Kiingereza? Acha uoga bwana, baba lazima unakuwa muoga muoga. Nenda kaongee na mwanaume mwenzako bwana. Mimi nitaongeaje na mwanaume akinitongoza? Aisha mke wangu, yule ni mteja. Sasa si ndio uende ukaongee naye? Jana umenisumbua usiku mzima sijalala, umelewa, unaongea Kiingereza usiku mpaka asubuhi, sijapata usingizi jana. Leo unashindwa kuongea na mteja Kiingereza. Nenda kaongee naye. Mke wangu, kile Kiingereza chenyewe nilokalili mie today ama tomorrow, ndio nataka mie niende nikazungumze na mteja wa kizungu. Bwana we, hivyo hivyo, we nenda tu mtaelewana. Sawa, mie naenda. Na upunguze uoga, jiamini. Yule mwanaume mwenzako nenda kaongee naye vizuri tu, mtaelewana. Acha uoga. Wale wazungu wanakujaga na hela za kigeni, wewe hutaki tukipata madolari. Sawa, mie nenda kujichachambua, atanielewa tu. Today welcome to this area. Thank you very much. Tulia kwanza, acha shobo. My name is Mpemba. I come from Mtambile. Hicho ndo nakijua tu Kiingereza. Ila hapa we have food. Food, ugali, makande, supu na chapati. Bwana mdogo, Kiingereza chenyewe hujui. Mimi ni Makonde tu, wala usichanganyikiwe na hii rangi. Halala, yani mie napoteza sauti yangu kuongea Kiingereza, kumbe naongea na Makonde. Ndio maana nimeshangaa. Mwingereza gani huyu mwenye upara kama udongo wa mfinyanzi? Usitoe macho kama kahaba ka una pesa. Niambie unataka chakula gani nikuletee. Aisee, sasa huko unakoelekea tutagombana. Mimi nimefuata chakula hapa, sijafata ugomvi. Haya, hebu kaniletee supu na chapati. Ah, wapi? Wa Makonde na supu wapi na wapi? Mimi nakuletea ugali, afu unaonekana hujala ugali muda mrefu wewe. Ndio maana upara huo unaongezeka hapo katikati. Ase kijana, tuheshimiane. Mimi sijaja hapa kuchaguliwa chakula. Mbona unanichagulia chakula? Mimi nikwambia nataka supu, sitaki ugali. Hakuna, wewe nakuletea ugali. Tena nakuletea ugali na maharage. Mimi nina 3000 tu hapa. Nipe supu nile niondoke. We Mpemba, muda wote unaongea na mteja hivi bado hamjaelewana tu? Nishaongea naye tumeelewana. Mtu mwenyewe kumbe si Mwingereza, ni Mmakonde tu. Mimi mwenyewe nilishangaa toka mwanzo, huyo ni Mwingereza gani mwenye upala mkubwa hivyo kama kaangukiwa na kitu kizito kichwani? Hey, dada, kuwa na heshima. Mimi ni kama baba yako, huwezi ukanitukana wewe. Wewe mtoto mdogo sana. Wewe usijifananishe na babangu. Babangu hana upara mkubwa hivyo kama viumbe wa mwezini. Hebu njoo umchukulie ugali yale aondoke, asije akatuharibia siku huyo. Aise, huyu dada mwenye minywele kama mikia ya pweza angejua statasi yangu asingekuwa anaongea utumbo huyu. Una statasi gani weye kipala? Ngoja nikakuchukulie ugali ule uondoke. Hapana, ugali sili. Kama hamna chakula hicho nilichotaka, basi mimi niacheni niondoke. Kipara, we si mali kitu kwetu. Ondoka na hiyo 3000 yako, katafute chakula sehemu nyingine. Ila si hapa tukuuzii supu wewe. Wewe wakula ugali. Sie hapa twakuonea huruma kwa sababu huo upara ulipofikia sahizi, wewe hutakiwi kula supu, unatakiwa kula ugali kwa wingi ili huo upara nywele zioteote. Aise, mimi nimekwambia sili ugali, mbona hutaki kunielewa? Mimi nakula vyakula ninavyotaka, hata upara ukiongezeka ukiwa kama kisiwa cha Pemba ni changu mwenyewe, kwani wewe inakuhusu nini? Sikiliza wewe, si hatuna shida ya 3000 yako, na katika mgahawa huu Makonde hana haki ya kuchagua chakula, sie ndo tunamchagulia. Usitie huruma, kama hutaki ondoka. Sawa basi nipeni huo ugali na nyama. Mke wangu mwekee ugali nyama huyu. Hapana, huyu anastahili tumpe ugali na mboga za majani.
Umesikia bwana mkubwa, tukupe ugali na mboga za majani, na hiyo ndio lishe bora kwa wewe, utatukumbuka mbele ya safari. Sawa bwana, hebu niwekeni basi hata na nyama mbili tatu. Hakuna, we subiri ugali hapo na mboga za majani.